Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili nyingine tena tuko mahali hapa katika huduma ya Pentekoste Motomoto. Cha kwanza nahitaji nikukumbushe huduma hii ipo chini ya Askofu Eliasafi Mathayo. Cha pili nikukumbushe mpenzi mtazamaji wangu, usiache kutazama chaneli yetu, utajifunza mambo mengi, utaweza kukuvuta uwe karibu zaidi na Mungu. Na leo niko na mgeni wangu mahali hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Watanzania wanatamani kujua unaitwa nani na unajihusisha na nini?
Mimi naitwa Paul Lucian Msami. Mimi ni mshauri elekezi kwenye mambo kadha wa kadha, lakini pia ni mwezeshaji kwenye huduma za wachungaji kwa maana ya vyuo vya Biblia pamoja na maendeleo ya jamii, uongozi pamoja na mambo mengine.
Katika vitu vyote hapa umeweza kututambulisha kwamba una vitu vingi ambavyo unajifanya. Sasa mimi leo nitabezi katika kuhusu masuala ya vyuo. Tupe faida za wachungaji kusoma vyuo vya Biblia.
Asante, ziko faida nyingi sana, lakini labda niseme chache kati ya nyingi. Lakini kabla sijasema faida, naomba kwanza niseme hivi. Watumishi wa Mungu wengi, Mungu ndiye anaweka wito ndani yao, lakini wito peke yake bila ujuzi hauwezi kufanya kazi. Lakini wito ni kitu cha msingi, na wito unatoka kwa Mungu mwenyewe, na ili sasa wito wako uweze kufanya kazi, lazima utafute maarifa, ili yale maarifa ya kuwezeshe ule wito kufanya kazi vizuri. Wachungaji wengine au watumishi wa Mungu walio na wito ama karama na kipawa, lakini bila ujuzi kunakuwa na mapungufu mahali fulani. Ndio maana kusoma ni muhimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kusoma chuoni kunampa mtumishi wa Mungu ujasiri, ujasiri wa kutumika, kwa sababu sasa anatumika kwenye kitu anachokijua, sio tu kwa wito, anakijua kwa maarifa pia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana, lakini si tu kwamba inampa ujasiri, lakini pia inamsaidia kufanya kitu sahihi kwa wale wanaompokea na huduma yake, kwa sababu ni vibaya sana kama utatumika alafu unachokipeleka kwa unaowatumikia sio kitu sahihi. Kwa hiyo kusoma chuoni faida yake ni mtumishi kupeleka kitu sahihi kwa wale wanaotumikiwa. Lakini sambamba na hilo, unajua dunia imeshachanganyikiwa sasa hivi, yako mambo mengi, kuna watumishi wa kila aina sasa hivi wanajitokeza kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, lakini hawa wanaosoma wanafanyika ni baraka na faida kubwa sana, ili kujitofautisha na wale ambao wanaibuka tu kutoka mahali popote. Kwa hiyo ukiacha faida nyingi za ujumla, lakini za mbalimbali, naomba niseme hizo faida mbili nilizosema ni kuu sana na ni muhimu sana kwa watumishi wa Mungu kusoma, ili wawe na uhakika na wanachotumika nacho, lakini pili wawe na ujasiri wa ule utumishi ambao uko ndani yao.
Amina, umetuelezea faida za kusoma Biblia au theology. Mimi nahitaji kujua, wapo wachungaji ambao wameitwa na Mungu, alishaitwa lakini hawajapata hiyo nafasi ya kusoma. Makanisa yamekuwa yakiwachukulia kwa udhaifu au yanawadharau hawa watu kama hao, na wameitwa lakini kwa sababu hawajasoma kuna kitu au kibali wanakikosa mbele ya makanisa yao. Unawaambia nini wachungaji kama hao?
Mimi niseme kwanza niwapongeze kwa wao kuitwa shambani na sasa wako kwenye utumishi, ni jambo zuri sana. Lakini ninafahamu baadhi ya watumishi wa Mungu kama hao wamedharau tu maarifa na wanafikiria Roho Mtakatifu yuko kuwafundisha na kuwawezesha kufanya kila kitu. Sipingani na hilo, ni ukweli kabisa, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa walimu, lakini unajua Mungu anatumia watu pia, na hao watu wamewekwa na Mungu. Na unakumbuka kwenye maandiko inasema vizuri kwamba wengine ni mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, walimu na wachungaji. Sasa kazi ya mwalimu ni nini kama huyu mtumishi hataenda chuoni au hata kwenda shule? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni washauri watumishi ambao mna wito na mmeitwa na mko kazini. Ninajua kabisa Roho Mtakatifu anawatumia kwa viwango vya juu sana, lakini ninawasihi kwa jina la Yesu, kusoma ni muhimu sana kwa sababu inakuwezesha na kukutia nguvu zaidi katika huo. Na kusoma sio dhambi. Hakuna mahali popote kwenye Biblia inaonesha ukisoma utakuwa mjinga, lakini ukisoma utaelimika. Na tunasema maarifa ni chanzo cha hekima. Ukipata maarifa umepata hekima, umepata ufahamu. Kwa mimi ni washauri kulingana na swali lako kwamba waende shule, watafute shule zilizo jirani, wajifunze ili kukamilisha utumishi wao ambao Mungu amewaitia.
Tunahitaji kujua elimu ya kidunia na elimu ya kibibilia vina utofauti gani?
Tofauti ni muktadha, context au content. Nini unakisoma kwenye elimu ya Mungu ambayo ni elimu ya theolojia, na nini unakisoma kwenye elimu hii mnaita elimu ya kidunia. Elimu ya kidunia ni ya muhimu kwa sababu ni msingi wa kukusaidia kufanya vizuri huku. Kama umesoma shule ya msingi, umesoma sekondari, umesoma chuo, nadhani inakusaidia, inakuwa kama ni kibebeo kizuri cha hii elimu nyingine. Kwa hiyo tukisema kwamba tofauti yake nini? Tofauti ni matumizi. Elimu ya theolojia inatumika kwa ajili ya huduma za kiroho, na hii elimu nyingine inatumika kwa ajili ya ujenzi wa maisha na mambo mbalimbali yanayo tunayoyahitaji kwenye maisha. Kwa hiyo hizi elimu zote ni muhimu, lakini kwa yule ambaye ni mtumishi, kuwa na elimu ya theolojia ni muhimu zaidi ili aweze kutumika vizuri kwenye hilo eneo lake.
Baba, tunaendelea. Umefika katika chuo cha Trinity College of Theology. Tunahitaji kujua ni mambo gani ambayo umeyakuta katika chuo cha Trinity College na kina ubora gani ambao unaweza kuwahusisha Watanzania hata kuvutiwa kuja mahali hapa.
Mimi niseme kwamba maadamu kimeanzishwa na mtumishi wa Mungu na ameongozwa na Mungu kufanya hivyo, nadhani ni muhimu watu walio jirani wanaokisikia waje wasome, kwa sababu hizi ni fursa kati ya fursa adimu sana. Mahali hapa ni pazuri na mtumishi wa Mungu anafanya vizuri, na mimi nimekuwa hapa nimeona wanafunzi wanafanya vizuri, na kwa sababu hiyo niwatie moyo watu ambao mko maeneo haya au mko jirani na hapa au Tanzania nzima mnaosikia, njooni Trinity College muweze kusoma. Nadhani ni jambo la muhimu sana, hasa kwa wale ambao ni watumishi katika utumishi wa shamba la Mungu.
Kwa kumalizia interview yetu, tunajua zimebaki siku chache kuendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Neno moja la kuambia jamii kuhusu serikali za mitaa na uchaguzi ambao uko mbele.
Wapendwa wangu wa Tanzania, ukweli ni kwamba kama ambavyo serikali imetuwekea utaratibu na sisi tunajua mamlaka yoyote inatoka kwa Mungu. Huu ni utaratibu wa kisheria, kikanuni, lakini pia ni utaratibu wa muhimu. Hakuna mahali patakuwa na watu pasipo na uongozi. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa serikali wa nchi yetu, mimi ni waombe wa Tanzania, Jumatano hii ambayo sasa iko hapo mbele yetu tarehe 27, ni vizuri twendeni tukapige kura kuchagua viongozi wetu wa serikali za mtaa, kwa sababu hao ndio watakaotusaidia kutafsiri mahitaji tulionayo katika mitaa yetu, katika kaya zetu na katika jamii, na mwisho wa siku wanaweza wakasababisha kuleta maendeleo tunayoyahitaji. Kwa hiyo mimi ni washauri Watanzania wenzangu, twendeni tukapige kura tarehe 27, na nadhani tutakuwa tunafanya jambo la kiroho na usiliite jambo la kisiasa. Hili ni jambo la kiroho kwa sababu Mungu anatumia hiyo fursa kuweka watu kwenye mamlaka kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo usiache hiyo fursa ya kuchagua, kwa sababu kuchagua kiongozi unachagua maendeleo unayoyataka. Asante sana.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Amen.
Wapenzi watazamaji, nawashukuru sana. Msisahau nyuma ya kamera yupo Sifania Elasto. Asante.